Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa kwenye risala yetu ya 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni matarajio yangu kuwa sote twapenda kukutana na Mola wetu. Man ahabba liqaa Allahi, mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu, ahabba Allahu liqaahu, na Mwenyezi Mungu apenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allahi, na mwenye kutukia kukutana na Mwenyezi Mungu, kariha Allahu liqaahu, na Mungu apenda achukia kukutana na yeye. La muhimu, hakikisha matarajio yako kwa kutenda amali mzuri. Ya Abdallahi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote mwenye kuwa na matarajio ya kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi afanye amali mzuri. Ndugu yangu katika imani, tuhakikisheni matarajio ya kukutana na Mola wetu. Alhayatu alamun, maisha ni matungu, yukhfihi amalun, hufichwa na matarajio. Wa amalun, na matarajio, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na matendo. Wa amalun, na matendo, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali. Wa baada dhalika yujza kullu bima amil, baada ya hapo kila mmoja atalipwa kwa alivyotenda. In khairan fa khairan, ikiwa ni khairi utalipwa khairi. Wa in sharran fa sharra, na ikiwa ni shari utalipwa shari. Mimi, wewe, tuna matarajio ya kukutana na Mola wetu, twapenda na Mola wetu inshallah apenda kukutana na sisi, lakini tu sharti ni kuhakikisha matarajio. Tutayahakikisha vipi? Kwa kubidiika kutenda amali njema, hususan katika mwezi mtukufu tulionayo, ili tuhakikishe matarajio ya kukutana na Mola wetu. Utafakari ujumbe huu na itafakari risala hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.